Karibu nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo. Nazungumzia hapa Voice Kitaa TV. Sasa kuelekea kwenye dirisha dogo la usajili ambalo litafunguliwa siku ya tarehe 15 ya Disemba, yani mwezi huu, siku chache sana zimesalia kuweza kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili, na litafungwa siku ya tarehe 15 mwakani, yani 2021. Yanga imejipanga kuweza kuboresha eneo lake la ulinzi kwa upande wa kulia, lakini pia na kushoto, na katika kuimarisha huko tayari ipo kwenye mazungumzo na mabeki wawili ambao wamewahi kuweza kutajwa kusajiliwa na Yanga. Sasa huenda dirisha hili dogo wakamalizana na Yanga au wakajiunga na Yanga. Karibu sana kupitia Voice Kitaa TV, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, au kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, basi nikukumbushe uweze kufanya hivyo. Ila asante kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu kila tunapokuwa tumeweza kuweza kuzichapisha. Tufuate kwenye Twitter na Instagram ya Voice Kitaa TV, itakuwa ni mpango mzima. Au hiyo ni ngumu, basi nifuate mimi hapa Real Boy Eva kwenye Instagram na Twitter peke yake, andika REALBOYEVA, Real Boy Eva naiunganisha, itakuwa ni mpango mzima. Sasa nimekufahamisha kuhusiana na dirisha dogo la usajili ambalo litafunguliwa tarehe 15 ya mwezi huu wa 12, na dirisha itakapofunguliwa rasmi vilabu vitapewa nafasi ya kuweza kuona wapi ambapo wanahitaji kuweza kuboresha, lakini hii itakuwa furaha zaidi kwa mashabiki wa Yanga kwa sababu wanamzuka au tuseme wanatamani sana kuweza kumuona mchezaji wao ambaye amesajiliwa lakini bado hajaanza kuitumikia timu hiyo. Hapa namzungumzia Saido Ntibazonkiza aliyekamilisha usajili wa kujiunga na Yanga, lakini kwa mujibu wa kanuni na taratibu za usajili anatakiwa mpaka tarehe 15 ndipo aanze kuweza kuitumikia Yanga. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mchezo wa Mwadui ataukosa tena, ambao Yanga wanaweza kucheza tarehe 12 kwa mujibu wa ratiba ambavyo inaonekana kama isipobadilishwa. Kwa hiyo baada ya tarehe 12, tarehe 13, 14, 15 sasa mchezo utakaofuatia ama mchezo utakaokuwa mbele ya Yanga baada ya kucheza na Mwadui, basi tutamshuhudia Saido Ntibazonkiza ambaye ndiye mchezaji wa kwanza ambaye amesajiliwa kwenye dirisha hili dogo, licha kwamba bado halijafunguliwa. Kuelekea huko sasa, Yanga imejipanga kuweza kuendelea kuboresha baadhi ya maeneo ikiwemo eneo lao la ulinzi ambalo wanahitaji kuweza kuongezea watu wengine katika eneo hilo. Yanga beki wa kulia wanacheza Kibwana Shomari na Paul Godfrey Boxer, huku upande wa kushoto akiwa Yasini Mustafa pamoja na Adeyum, licha ya kwamba Adeyum kama ameonekana hajaweza kuendana na ule mfumo wa Yanga, yani kwa kifupi hajaonyesha yale ambayo wengi walikuwa wanatarajia pengine angeweza kuweza kuyaonyesha, lakini imekuwa tofauti. Chanzo kutokea ndani ya Yanga kimepenyeza taarifa kwamba tayari Yanga imeshaingia kwenye mazungumzo na moja kati ya beki ambaye amewahi kuweza kuitumikia klabu hiyo, amzungumzia David Luhende, lakini pia ametajwa Hassani Kesi ambaye dirisha kubwa alikuwa asajiliwa, lakini mambo yalikwenda tofauti na kwenye mazungumzo hayo. Luhende kwa hivi sasa yuko katika kikosi cha Kagera Sugar, huku Hassani Kesi yeye anakipigwa katika klabu ya Mtibwa Sugar, na kama mambo yataenda sawa basi nyota hao wanaweza kuweza kusajiliwa kwenye dirisha hili dogo la usajili. Na nukuu hapa anasema hivi: timu yetu bado ipo kwenye maboresho madogo, hivyo utaona kocha wetu Cedric Kaze anaendelea kuangalia nafasi muhimu za kuongeza ili tuunde kikosi chenye ushindani sahihi. Hivyo tunatarajia kuweza kuongeza mabeki wawili wa kulia na upande wa kushoto. Katika nafasi hizo tunategemea zaidi kuongeza wazawa hasa David Luhende na Hassani Kesi ambao tuna mazungumzo nao. Kama tutaafikiana tutawasajili, ikishindikana basi kocha amesema ataangalia uwezekano wa kuweza kuangalia mchezaji kutokea nje ya Tanzania wa nafasi hizo ili kuweza Msajili kwa mujibu wa chanzo ambacho kimeweza kuweza kupenyeza kuhusiana na taarifa hiyo. Kwa hiyo Yanga wapo kwenye maboresho madogo, wenyewe wanasema hivyo kwamba baadhi ya wachezaji ambao wanaongeza ili pia kuendelea kuiongezea nguvu timu hiyo na kuendelea kuipa ama kuendelea kuweza kutoa ushindani kwenye michezo mbalimbali ambayo Yanga watakuwa wanaicheza. Kama una kumbukumbu vizuri, kwenye dirisha kubwa Hassani Kessy nafikiri pengine muda ulimuacha, ila alikuwa ana dalili zote, asilimia zote 100 alikuwa anajiunga na kikosi cha Yanga, lakini muda ukawa sio rafiki. Ikabidi sasa kwa jinsi ya muda ambavyo ulikuwa unaenda na mazungumzo yake na Yanga ilikuwa bado hayajakamilika, ilibidi ajiunge na Mtibwa Sugar kwa ajili ya kuhofia kukosa timu ya kuichezea, manake angekuwa yupo yupo tu. Kwa hiyo akajiunga na Mtibwa Sugar, na nafikiri sasa kwa hivi sasa atakuwa yupo tayari na Yanga nafikiri wanaweza kuweza kukamilisha mazungumzo kwa uzuri na wakielewana. Lakini wakati taarifa hizo zikiwa zinazungumziwa, ofisa wa uhamasishaji wa Yanga Antonio Nugaz amenukuliwa na kusema kwamba tuna kama wiki moja kuelekea dirisha la usajili kufunguliwa. Wana Yanga watulie, tutafanya usajili makini kuweza kuimarisha sehemu ambazo zina mapungufu. Ndivyo ambavyo amenukuliwa bwana Antonio Nugaz. Wengine wanatajwa kuweza kujiunga na Yanga katika usajili wa dirisha dogo ni pamoja na Eric Rutanga ambaye unakumbuka pia changamoto ilitokea ni kwa sababu ya corona iliyokuwa ikiendelea kipindi kile, lakini pia anatajwa Meshak Abraham ambaye anaichezea Gwambina. Huyu Eric Rutanga yeye anachezea Rayon Sports nafikiri ya pale nchini Rwanda. Wakati wa dirisha kubwa kulikuwa kuna changamoto ya nyota huyo kuweza kuja nchini, lakini kwa hivi sasa nafikiri kama mazungumzo yalikwisha kuweza kufanyika awali, sasa ni muda wa kuweza kuangalia jinsi gani ambavyo mambo yatakwenda au jinsi ambavyo itakuwa. Nitoe big up kwa Msauzi Mwenye Mvua, big up sana kwako, lakini unaendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini big up kwa Godi Mremi anaifuatilia pia Voice Kitaa TV. Adam Salum, big up sana kwako. Eriki Mtambo, lakini big up kwa Maximilian Samuel anasema hongereni sana viongozi kwa kutuletea furaha kwenye timu yetu. Ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia big up sana kwa Halim Mnavi kwa kuendelea pia kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV na wengine wengi ambao nitaendelea kuweza kuwapa big up. Ukiandika maoni yako zingatia kanuni pamoja na taratibu, vinginevyo utashindwa kuweza kuyaandika maoni yako kwenye taarifa zetu. Big up pia kwa Zaruna Mwanajimba, Petro Mwalongo na wengine wengi zaidi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Wape salamu.